Kigo, mbona uko hivyo? Kumetokea nini hapa?
Da, panya wameharibu mazao yangu yote yani. Sijui wapo wangapi hawa.
Inaonekana walikuwa wengi sana. Shamba kubwa hivi. Usijali mzee Kigo. Nitawatafuta, nitawahesabu, halafu tutajua nini cha kufanya. Hodi.
Karibu, karibu sana kijiji cha panya.
Asante. Habari yako? Samahani bwana panya. Mpo wangapi hapa?
Wewe mwenyewe angalia, kila kibanda yupo mmoja.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sisi ni panya sita, kila nyumba moja yupo panya moja. Sisi ni panya sita, kila nyumba moja yupo panya mmoja.
Mbona mpo wachache tu?
Wengine wanaishi mji mwingine. Endelea kutembea mbele kidogo utawakuta.
Asante sana. Kwaherini. 1, 2, 3, 4. Hapo hapo wanne tu.
Sisi ni panya, sisi ni panya, kila nyumba moja tupo panya 10. Sisi ni panya, sisi ni panya, kila nyumba moja tupo panya 10.
Ah, kumbe kila nyumba wapo 10. Hamjambo?
Hatujambo, habari za mizunguko?
Nzuri tu.
Unafanya nini mwanangu?
Nimekuja kuwahesabu.
Hesabu vizuri, halafu utuletee zawadi za kutosha.
Sawa. 10, 20, 30, 40. 1, 2, 3. Mpo wengi sana.
Sisi ni panya, sisi ni panya, kila nyumba moja tupo panya 100. Sisi ni panya, sisi ni panya, kila nyumba moja tupo panya 100.
Asante sana. 100, 200, 300, 400, 500. Panya wengi sana. Wow, wapo wengi sana hapa. Nitawezaje kuwahesabu?
We, tumia akili. Kila jengo wapo panya 1000. Umenielewa? Haya, kila la heri.
Sisi ni panya, sisi ni panya, kila nyumba moja tupo 1000. Sisi ni panya, sisi ni panya, kila nyumba moja tupo 1000.
1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000. Sasa nimeshajua jumla wapo wangapi. 7546. Nimerudi salama. Da, nimewaona wengi hao.
Umefanikiwa kujua wapo wangapi? Andika basi tuone.
Wapo wengi tu. Kuna mji mkubwa ambapo wanaishi panya 7,000 na mji mdogo wapo panya 500. Katika kata wapo 40 na kijijini wapo 6.
Ah, aise, zihesabu basi.
Nimeshazihesabu.
Unaweza kuandika kirahisi kwa kutumia tarakimu, yani 7, 5, 4 na 6.
Nimeona 7546.
Ah, safi sana Kibena. Najua sasa unajua maelfu, mamia, makumi na mamoja.
Sasa mzee Kigo, tumeshajua wapo wangapi. Nitafanya juhudi niwahamishe.
Ah, sasa ningefurahi sana Kibena. Lakini unafikiri ni kazi rahisi kuwahamisha panya?
Lakini we subiri tu sasa, utaona tu. Mimi najua nitafanyaje.
Haya.
Tembo, toto tembo, tembo, toto tembo.
Kibena, Kibena, Kibena.
Afadhali nimekuona. Kuna kazi naomba unisaidie. Najua utaiweza tu.
Nipo kwa ajili yako Kibena, lakini hujasema nikusaidie nini.
Ah, we twende tu, utajua mbele ya safari.
Ah,
Kibena, mbona tufiki?
Tumeshafika bwana. Ehe. Nimekuita hapa unisaidie kuhamisha hawa panya.
Da, Kibena, wote hawa?
Wote Toto Tembo. Najua unaweza kupuliza mkonga wako kama tarumbeta. Sasa naomba unisaidie upulize. Najua panya watakufuata tu.
Lakini tunawapeleka wapi?
Sehemu nzuri kwa maisha yao. Kuna matunda, na vitu vingi vya kula. Wewe puliza tu, mimi nitawaonyesha njia.
7,100. Aya, wenzetu watakuja vipi huku Kibena?
Msiwe na hofu, wote watakuja tu huku tulipo.
Kwani Kibena, unatupeleka wapi?
Kumbe hamjui. Nawapeleka sehemu nzuri kwa maisha yenu. Inaitwa msituni. Huko msituni mtakula matunda na vitu vingi vizuri.
Wewe ndio zawadi uliotuahidi Kibena.
Mnakumbuka eh? Hilo nitawaambia baadaye na wale wenzenu wakiwepo. Ehe, haya niambieni, mmevuka wangapi?
Tumevuka 7,100.
Ngoja nione. Jumla mlikuwa 7546. Tukitoa 7100 tutajua wamebaki wangapi. Hapa kabla tujatoa ni lazima tupange namba zote katika makundi yao sahihi. Yaani kama ni katika mamoja, makumi, mamia au maelfu. Halafu unatoa kama kawaida. 6 toa 0 unapata 6. 4 toa 0 unapata sawa sawa.
4.
Na 5 toa 1 unapata hapa 7 toa 7 inakuwa safi kabisa 0.
4. 0.
Yaani hamna kitu. Mnaona eh? Kule wamebaki panya 446.
Kibena, da, huku kuzuri sana.
Umeona eh?
Kuna matunda mengi ya kila aina. Lakini Kibena, utawasaidiaje wenzetu nao waje kufaidi kama sisi?
Ngoja niwasaidie.
Toto Tembo, umeniita?
Tuna shida, tunaomba utusaidie baba.
Shida gani?
Tumevuka wengi lakini daraja likabomoka na wenzetu wakashindwa kuvuka. Unaweza kuwavusha?
Ah, hiyo kazi ndogo sana kwangu. Haya sasa, limeshakuwa daraja. Vukeni kabla sijachoka.
445.
Vipi, mmeshakwisha?
Mimi ndo mwisho, asante sana.
Haya.
Wangapi wamevuka sasa hivi?
445.
Hey, kwa hiyo mwanzo mlivuka panya 7100 na sasa hivi mmevuka panya 445. Nimepanga mamoja pamoja, makumi pamoja na mamia pamoja. Basi na tujumlishe. Ehe, 0 jumlisha 5.
5.
Sawa sawa. 0 jumlisha 4.
4.
1 jumlisha 4.
5.
Hapa tunaishusha 7 kwa sababu hakuna kitu katika nafasi ya maelfu. Sawa?
7,545.
Imekuwaje? Mlikuwa 7546 na sasa mpo 7545. Jamani,
Bado mmoja.
Yuko wapi?
Nyamazeni kidogo. Kama nasikia kitu, namsikii.
Mimi sisikii kitu.
Ninyi masikio yenu madogo. Mimi nasikia mlio wa panya. Ngoja nikamchukue.
Tupo 7546.
Tusaidiane kufikia lengo. Tusaidiane kufikia lengo. Tusaidiane kufikia lengo. Tusaidiane kufikia lengo. Tumefurahi kuwa pamoja. Tumefurahi kuwa pamoja. Tumefurahi kuwa pamoja.
Da, leo nimecheza sana mpira hadi nahisi njaa.
Kweli umecheza sana kiduchu, hadi tumeshinda. Lazima uhisi njaa.
Sasa nitakula nini?
Chukua ndizi hizi. Sisi hatuwezi kula sasa hivi, tumefunga.
Asante sana, nitakurudishia ndizi kabla ya kufuturu.
Poa, tutakusubiri. Sasa ngoja twende nyumbani tukamsaidie mama. Ila lazima tutafute siku nyingine tushindane tena.
Nyinyi timu yenu bado sana. Mkafanye mazoezi sana kushindana na sisi. Sisi noma.
We, Kokotoa Girls Football Club.
Kokotoa Girls Football Club.
Hey, noma.
Hey. Sasa nimeshiba.
Haya, matunda, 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 matunda. Nauza matunda, matunda.
Matunda jao huku matunda. Shikamo.
Maraba, hujambo?
Sijambo. Umesema unauza matunda? Na ndizi unazo?
Ndizi. Ndizi zimeisha, jaribu pale gengeni.
Asante. Ah, Mzee Kigo, shikamoo.
Marahaba, marahaba sana Kiduchu. Una tabia nzuri sana. Unasalimia kwanza. Safi sana. Ehe, Kiduchu sema.
Mzee Kigo, Koba alinipa ndizi tatu.
Ehe.
Sasa ninahitaji kumrudishia kabla hajafuturu.
Okay, aha. Na sasa unazo ngapi?
Ha, sina, nilikula zote kwa hiyo ninazo hasi tatu.
Hasi tatu? Una maana gani Kiduchu?
Sasa nadaiwa ndizi tatu.
Ah. Kwa hiyo sasa mimi nikusaidiaje?
Ndizi zipo nyumbani, lakini nyumbani ni mbali.
Kwa hiyo sasa
Nikienda nitachelewa kurudi na Koba anatakiwa kula wakati wa kufuturu. Wewe nipe ndizi tatu, nimpelekee Koba sasa hivi.
ehe.
Halafu baadaye nitakuchukulia ndizi 4 nyumbani.
Ndizi nne? Kwa nini hizo ndizi nne wakati unachukua tatu?
Hii moja itakuwa kama asante kwa kunisaidia.
Haya sawa, usisahau kuzileta baadaye.
Ah, ndizi zangu zimeenda wapi tena? Nilikuwa nadaiwa ndizi tatu na Koba, yani hasi tatu. Na sasa nadaiwa ndizi 4 na Mzee Kigo kama nilivyomwahidi. Na ahadi ni deni. Kwa hiyo jumla hasi tatu na hasi 4 inakuwa hasi 7. Ah, zote hizi nitapata wapi? Ah, unauza ndizi eh?
Kwani unataka ndizi ngapi?
Mimi nataka ndizi 7. Bei gani?
Chukua ndizi, alafu wewe nilete pilau.
Unataka pilau ya nini? Singedela wanapenda ndizi tu.
Ha, mimi nilijua tu.
Shida binadamu, nafikiri sisi ngedere tunapenda ndizi tu. Kwani binadamu peke yao wanaweza kula pilau? Mi napenda pilau sana. Sasa utaleta au?
Okay, poa, lakini ndizi zimeiva vizuri?
Ndiyo, angalia.
Sawa. Wengedere, hizi ndizi umezipata wapi?
Kwani vipi?
Hizi ndizi tatu ni zangu, zimedondoka na zimepotea kimiujiza, na sasa zimefikaje kwako?
Samani dada, usinipige. Kwani ndizi zako? Samani sana. Lakini dada, ndizi tu ndo unakuwa mkali hivi.
Hizi ndizi muhimu sana. Unajua kwa nini nimekuwa mkali hivi? Kwa sababu leo asubuhi tulicheza mpira sana mpaka tukachoka. Baadaye Koba akanipa ndizi tatu. Nilisema nitamrudishia kabla ya kufuturu. Unajua Koba ni Muislamu safi na yupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ikabidi nichukue ndizi nyingine kwa Mzee Kigo. Mzee Kigo akanipa ndizi tatu na nikamwahidi nitamrudishia ndizi nne, lakini moja kama asante. Sasa unaona hizi ndizi zilivyopotea nilikuwa nampelekea Koba. Sasa zilivyopotea nikaona nitadaiwa ndizi nyingi, yani hasi saba.
Hasi saba una maana gani?
Hasi ni neno lenye maana kama chini au kushindwa, lakini katika hisabati namba hasi ni namba ndogo kuliko sifuri.
Na kitu kama udaiwi, yani chako.
Hizi tunaziita chanya katika hisabati, namba kubwa kuliko sifuri.
Kumbe wewe kiboko katika hisabati eh? Unajua mimi nina tatizo sana na hisabati. Kila siku napata hasara katika biashara yangu. Unaweza kunisaidia kujua hisabati?
Mimi najua, lakini rafiki yangu Kibena anajua zaidi. Alafu anapika pilau nzuri. Sasa wewe nipe ndizi saba na kesho nitakuja na Kibena tukufundishe, tukupikie na pilau ule mpaka tumbo liwe din din din.
Aha, mbele ya pilau chukua ndizi, chukua hata nane. Usahau pilau.
Da, aisee Koba, afadhali nimewahi kabla hujafuturu. Haya sasa nimerudisha ndizi zako. Asante sana. Baadaye.
Mbona una haraka Kiduchu? Subiri tufuturu bwana.
Nataka nimwahi Mzee Kigo kabla hajafunga genge lake. Siku nyingine basi.
Ah, Kiduchu, umewahi? Nilikuwa nataka kuondoka zangu najua. Vipi umeleta?
Ndiyo, hizi hapa.
Mbona hizi zile ndizi zangu? Naona zina alama yangu. Vipi imekuwaje?
Unajua nini? Lakini story ndefu sana. Siku nyingine Mzee Kigo nitakuhadithia. Jioni njema eh?
Haya, wasalimie nyumbani.
Ndizi moja. Hatimaye nimepata chanya.
Hasi tatu, halafu hasi nne. Mbona sijaelewa bwana?
What don't you understand, Ngedere?
Kiduchu kanichanganya. Hasi tatu, hasi nne, halafu tena akasema hasi saba. Sasa hii ndo nini?
Okay, let me show you. So you said -3.
Ndiyo, hasi tatu, halafu hasi nne.
And then -4.
Halafu mwisho akasema hasi saba. Hapo ndo akanichanganya kabisa.
We have -3 and we have -4. When we write that out, we see -3 minus 4. Ah, don't worry. Just look at this.
Hasi tatu kutoa nne. Sasa hasi saba inakujaje?
Relax, Ngedere. Watch me. -3.
Hasi moja, hasi mbili, hasi tatu.
Minus 4. 1, 2, 3, 4. Where am I now?
Hasi 4, hasi 5, hasi 6, hasi 7. Aha, nimeshaelewa.
So you understand?
Na mimi jaribu nini?
Dachura, usimcheke mwenzio.
But I thought he knew how to swim.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!